Katika kutekeleza azma ya serikali ya utunzaji wa mazingira ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza Watanzania wote tutunze mazingira. Na sisi tunaelewa umuhimu wa mazingira kutunzwa, kwa sababu ukitunza mazingira kwa kupanda miti unahakikisha hali ya hewa inakuwa nzuri, inakuwa rafiki kwa ajili ya mvua, kwa ajili ya kilimo na mambo mengine, lakini na vyanzo vya maji pia vinatunzwa. Lakini kwa kupitia azma hii ya serikali, sisi Wanging'ombe pamoja na mkoa wa Njombe kwa ujumla, kupitia kampeni ya mkoa ya kupambana na udumavu, tumeamua kupanda miti ya miparachichi, miti ambayo ni ya matunda, ili kuweza kukabiliana na tatizo la udumavu. Kwa tumeamua pamoja na kupanda miti ya kivuli, lakini na miti ya asili kutunza mazingira, tumeamua tupande miti pia ya matunda ambayo ni maparachichi. Kwa leo kupitia siku hii ambayo tumeipanga, ninaomba wananchi wote wa Wanging'ombe tuitikie wito wa kupanda miti, kwani tayari wenzetu wa TFS ambao tuko nao hapa, miti tunayo ya kutosha. Wenzetu wa TFS wameotesha miti, vitalu ni vingi. Kwa hiyo niombe sana wananchi wa Wanging'ombe wote tupate miti ya kutosha ya mchanganyiko ya matunda, ya kivuli na miti mingine ya urembo, waje wachukue wapande katika maeneo yao. Maeneo yote yaliyo wazi tumekusudia yapandwe miti, maeneo ya taasisi, maeneo ya watu binafsi, lakini barabara na maeneo ya umma yote tutapanda miti. Na leo tumekusudia kupanda miti 2250 kati ya miti 2,500,000 ambayo ni malengo ya kitaifa. Kwa kuanzia leo tutapanda miti 2250 katika wilaya yetu ya Wanging'ombe.
Naitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi Cosmas Ndakidemi, Kamanda wa Kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania, yani TFS, inayosimamia mikoa ya Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Leo hii siku ya tarehe 19 mwezi Februari 2024, katika wilaya ya Wanging'ombe tumezindua upandaji wa miti rasmi tukiwa na mamlaka ya wilaya kwa maana ya mkuu wa wilaya. Kimsingi kwa mkoa wa Njombe tumekuza miche milioni 1 kwa ajili ya kuwapa wananchi bure kupanda katika maeneo yao. Ipo miti ya mbao, matunda, mapambo, vyanzo vya maji na kadhalika. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Njombe leo ni kwamba uzinduzi umekwisha fanyika, tunawaomba sasa waje kuchukua miche katika vitalu vyetu vilivyoko Njombe kwa ajili ya kupanda. Upandaji wa sasa utakuwa tofauti na miaka iliyopita zaidi kwa sababu tunahitaji kuwapa watu miche. Tutafuatilia kama itakwenda kutunzwa vizuri kwa ajili ya kuangalia ni kiasi gani kilichoota au kuishi kulinganisha na ile iliyopandwa. Kwa kweli katika kuangalia miche imefanyaje kwa miaka ya nyuma, tumeona kwamba miche mingi inapandwa lakini ufuatiliaji wa kwamba imeishi au imeota sio mkubwa. Kwa hiyo kipindi hiki tunaratibu, anayepewa miche tunaandika mawasiliano yake na anakopandia na idadi ya miche aliyochukua, lakini namba mbili tutafuatilia kama miche hiyo inapandwa vizuri na inaota au kuishi. Kwa sambamba na huu utunzaji wa mazingira, kumekuja mkoa wa Njombe kumekuja swala la kupunguza udumavu, na udumavu ni chakula. Chakula ni pamoja na matunda. Kwa hiyo katika vitalu vyetu tuna miche ya matunda ya miparachichi ambayo itapandwa kwa ajili ya pia kuchangia katika eneo hilo la kupunguza udumavu.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers, tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 Au 0689 51 81 84. Dunia sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.